And gentlemen, welcome to Hezbon TV, guys. Hey, don't try to swipe up this video. Leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwa huyu anayejulikana kama William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Ameweza kufanya ziara zake pale kaunti ya Murang'a akiweza kuaddress the residents katika kaunti ya Murang'a pamoja na kuweza kumattack huyu anayejulikana kama Rigathi Gachagua kwamba ni yeye ndiye alikuwa akiweza kurudisha maendeleo hapa nchini Kenya chini. Nataka tukasikize vile William Samoei Arap Ruto alikuwa akizungumza, then ukaniambie pale kwenye comment section kwa maoni yako. Hebu sikiza.
Tumeondoa wale macartels, tumeondoa brokers. Sasa kilimo ya kahawa imesimama sawasawa. Nilikuwa hapa kwa mambo ya affordable housing, kwa sababu katika kaunti hii yetu ya Murang'a tunajenga manyumba 5,000 ambazo zinaendelea saa hizi, na tumeweka budget ya shilingi bilioni 17 on affordable housing alone. Mpaka hapa kwenu hii constituency ya Kigumo tuko na project ya affordable housing ambayo inaendelea hapa. Nilikuja vile vile kwa sababu ya masoko hapa Murang'a, tunajenga soko 25 mpya na tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 2.5 na inasimamiwa na huyu mrembo wenu Alice Wahome. Masoko hiyo kuna zile ziko tayari kama ile ya Kayole pale Murang'a Town nilikuja kufungua. Kuna zingine sita ambazo ziko tayari, kuna zingine zinaendelea. My commitment is that before the end of this year, all the 25 markets in Murang'a County will be complete and they will be used by the citizens of this region. Nilikuja hapa vile vile kuangalia hospitali, niliulizwa na watu wa hapa Murang'a pale ya Kenneth Matiba, na tulikubaliana na county government, na sasa nilisema nitatengeneza wing ambayo itasaidia admissions ya watu pale ya milioni 200. Nilikuja nikaangalia, wakaniuliza niongeze another floor na nimekubali, so we will make it a total of 270 million, na nimeamurisha ya kwamba kabla ya Oktoba hiyo hospitali iwe imekamilika so that I can come and hand over to the people of Murang'a County waendelee kutumia. Mimi vile vile nilikuwa hapa kwa sababu ya kilimo ya maziwa. Mnajua hii Murang'a inajulikana kwa kilimo ya maziwa, so tulikubaliana tuwapatie milk coolers. Tumelete ine ama tano ya kwanza, zile zingine zinakuja mwezi huu wa tano. We have a total of 12 milk coolers to cooperatives that are participating katika maneno ya maziwa katika sehemu hii. And therefore I had a wonderful time with the people of Murang'a County last week. Lakini hata na hivyo nilisema nitarudi hapa tena siku ya leo, na nimerudi hapa kwa sababu inasemekana ahadi ni nini na dawa ya deni. I made a commitment that I was going to come and visit these boys kabla hamjafunga shule. Nikawa na shughuli mingi, haikuwezekana, lakini nikasema liwe liwalo, lazima nikuje hapa nitimize ahadi yangu to visit Njiiri High School. Ndio leo asubuhi nimepitia kule kanisa la Githumu la AIC. I am a member of the AIC Church.